Ako hapa. Na pia tuko na Mheshimiwa Robert Mbui ambaye ni kiongozi wa bunge kule bungeni, mjumbe wa Kathiani. Where is Robert? Ako hapa. Thank you. Tuko pia na Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu, wanaandamana na Riggy G. Unaona Embu, hata Nyeri imeteremka huku. Alafu tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia Kipipiri. Wapi huyo mama Kipipiri? Ako kule. Mjumbe uzuni wenza mpya wa Kipipiri. Alafu tuko pia na Mama Njeri Maina. Njeri Maina anaitwa Kasheri. Yule ndiye Renyaga. Unajua Rose Museo sio? Anajua anatungojea mbele. Yule ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Ako hapa. Mama Rose. Rose Museo ndio yule. Asante. Tuko pia na Mheshimiwa Stephen Mule wa Matungulu, kule karibu na Kangundo. Mheshimiwa Susan Kiamba. Susan Kiamba ndio yule. Asante sana wa Makueni. Alafu pia tuko na Augustine Mwafrika Roysambu, mjumbe wa huko Nairobi. Kenya nzima siko hapa leo. Wangapi wanaamini Kenya yote iko hapa leo? Asante. Ehe. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru. Hapi wakili Ndegwa Njiru? Ndio huyo alimuuliza Mutise, "Are you with us?" Mutise soma nyakande sikusoma. Yule mwanaume ndiye alimalizia hesabu. Alafu tuko na Mheshimiwa Meja Dong kutoka Embakasi. Meja Dong ndio huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka Masaku mjini. Victor. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi. Hata ndugu yetu chairman wa Jubilee Torome Saitoti amejiunga na sisi pia, tumsalimishe. Na wale wengine wako njiani, kina Eugene Wamalwa pia wako njiani. Alafu tuko na Mheshimiwa Zambia ni wenu, sio? Si ndio huyu? Ni wenu huyu. Na wale wengine pengine nikisahau tuandikiwe. Huyu ni Tanga hiyo mainani. Huyu ni Tanga. Asante. MCA utaonyeshwa, ma MCA mtaonyeshwa. Nataka nimkabidhi pengine gavana. Majority leader ako wapi? Ako pale. Utatangaza wale ma MCA wako hapa na muhimu safari ende tabaka Mombasa, si ndio? Lakini tunawapongeza wote wote kwa kufika. Tangai. Tangai. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, sorry, Mheshimiwa Nzengu. I'm sorry. Mheshimiwa Nzengu alikuwa hajaandikwa hapa. I keep on forgetting him. Mheshimiwa Mawathe na spika wenu Mbilu. Spika Mbilu ambaye harudi nyuma. Profesa Kaloki ako wapi? Ehe. Nani huyo? Hawako pale. All of us are here. Kusema kweli, kanatiwo ona sava kiri eva. Kemilu, Mheshimiwa Kemilu wa Kaiti. Unajua Mheshimiwa Riggy G, hiyo Ukambani ni so big. Nani mwingine hapo Linturi? Nionyeshe. Kuna mama hapo. Tunataka wote muwaone, sio? Muone kumekuchwa. Governor, Deputy Governor yule. Asante sana. Unajua Deputy Governor ameanza kuonekana kama amerudi shule. Amekuwa young. Tumpigie makofi. Asante. Kwa hivyo nitampa gavana awasalimie, alafu mimi niseme mawili nimkaribishe, lakini utampa engineer, I think the team ya Makueni briefly. Na yule senator nilisema senator wa Kiambu ndio huyo.
Karungo ako hapa karibu na governor. Please, governor.
Asante. Mwiai ni museo mabida onde wenzetu Waislamu, salamu alaikum. Kutina kuya moti.
Tina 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 tina.
Wenzetu Waislamu, salamu alaikum. Asanteni. Tunakuja kula ile mbuzi, tunarudi.
Leo ni Eid Fitr. Ni Eid.
Tunarudi.
Eid amechinja kondoo yote hapa, Sultan.
Sisi tunawashukuru sana kwamba mumeshikilia doria, mumeshikilia Kalonzo. Leo ako na wageni, wageni wengi. Oh, zote mbili. Kalonzo ni wetu, eh? Kalonzo ni wetu. Basi sema Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Sasa tulikuja hapa Sultan, Kalonzo huyu akatuambia tupigie mtu mwingine, mnajua kura. Si alituacha akaenda kwa Kasongo, eh? Sasa Bisule na uyandia ni egiada. Ni egiada. Sasa tumesema kwa kauli moja, Kalonzo aungane na watu wengi wote ili tutafute kura na sisi tuende State House. Si ni kweli? Kwa muda mrefu hawa Adhoni wamekuwa wakitupotelea potelea, si ndio? Sasa Muthoni mmoja, si ndio huyo? Gachagua si yuko hapa? Yule mwingine si ndio yule anaitwa Mithika Linturi, ametoka Meru. Si unaona Kiambu iko hapa? Ikindu kitu tuliyoza tasimo ene muona da kindu kitu yoza tasimo na mekeke lamo naenda lamo naendie kuo nginye tutudithie tukaenda ukinyanga kuo ebinda ila ingi tigo kou sabali no ni ndasa na ni ndasa inywe masuta na Kilome ni no mutunge wenu ndo support Stephen Kalonzo Musyoka. In the Mheshimiwa Kalonzo, this constituency lazima tuichunge kwa sababu is among the 27 protected constituencies, zile ambazo marehemu Mzee Mutula Kilonzo alihakikisha kwa katiba Kilome is protected. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikisha Kilome remains protected. Sawa sawa. Sasa wale wengine watawasalimia, lakini tunataka kusema, nikisema harambee mnasema one time. Kalambe udungi. Nwezi bani bo maundu magalela kwa kutuiwe na kusama nienda kuiwe wase wa kununera muno. Harambee. Ai, hapana bana. Sema harambee. Ndeto nisio isu. Kasongo enuke kana ndekenuke. Enuke ndakana ndekenuke. Na nunu mena mbesa na mokite kuu. Saba manai kaiti. Next meuka Kilome. Imbesa ni moja. Kwa kilia kwa mbone ina moko. Ni moja. Ya siasa zile kwa ni ndaisionde. Mheshimiwa Zambia. Lakini ni vizuri wewe salimia na wewe.
Harambee! Harambee! Mimi kutoka Kiambu, mimi naitwa Seneta Karungo wa Thang'wa, na sisi tuko na viongozi wote hapa. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko naye mwenyewe Rigathi Gachagua, na tumekuja kusema kitu moja. Kasongo ni na unajua, saa hii nimesikia ameweka televisheni on, anataka kuona Ukambani mnasema nini. Sasa nikisema harambee, wewe useme sauti yako yote juu, useme one time, si ndio? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo utaenda. Si tumekubaliana? Mimi ningetaka kusema nafurahi sana kuwa hapa.
Sababu tumekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu Riggy G, na tumekubaliana tunasikiza ground, tukisikia mambo mbaya tunafanya Wiper. Simamo ndio hiyo. Tunasikiza na tunaungana pamoja tukiendelesha hii Kenya yetu mbele, si ndio? Na tumekubaliana tarehe 1 Madaraka Day, yule Kasongo alisherehekea Madaraka Day peke yake. Sasa Madaraka Day yetu inakuja tarehe 25, wakati waliua majenzi, tunaita Memorial Day, si ndio? Kwa hivyo tunatangaza tukiwa hapa Ukambani, tunatangaza kusema Wakenya wote tarehe 25 tunatoka kwa nyumba. Hiyo ni Memorial Day ya wale majenzi, wale Kasongo aliua, si ndio? Na ningetaka kuwauliza, Kasongo aliomba msamaha, samehea? Hamutaki kusamehea? Tuambie ukaka tukusamehee. Kuwa majenzi, wewe kwanza uongee watoto uliua. Ukiongea na wao na uwalipe fidia. Na hata ukimaliza hiyo mambo ni one term. Si ndio hiyo? Mimi nashukuru sana kufika hapa na tuko na kiongozi tunamuenzi Kalonzo Musyoka, si ndio? Mumekubaliana tusonge pamoja? Na tunashukuru sana kwa kutualika hapa. Na lakini, hebu sema lakini wakiguza Kalonzo, wakiguza Riggy G, haki ya nani kitaumana? Wasijaribu. Hawa ndio viongozi wetu. Asanteni sana kutoka Kiambu, tunawapenda sana.
Utasema mwaidhani ya gosho. Majority leader, introduce your team.
Thank you. Your Excellencies, hapa ni Sultan Hamud na tumeamua. Nituamuite Harambee! Harambee! Tumesema Kasongo lazima aende. Na kila tukwika ithie, Your Excellency, batu kaunenga Wiper ndei. Ona MCA wa bani wa muungano na itunamwiye oke chamani. Payo ndungi. Nienda kuweta ma MCA ala twina mo ba, Your Excellency, twina Bishop Muthoka, Deputy Leader of Majority, twina Chalo Mumo mheshimiwa, twina Mheshimiwa Mulwa, Deputy Speaker, twina Mheshimiwa Mwanzi wa Kimakiu, twina Mheshimiwa Mbeni Tivu okie na independent na ni ukie Wiper, twina Mheshimiwa Maneno, twina Mheshimiwa Mateso, twina Mheshimiwa Kalunda Minority Leader, twina Mheshimiwa Joy Mwende, twina Mheshimiwa Mwangangi, twina Mheshimiwa Mbindio, twina Mheshimiwa Muthike, twina Mheshimiwa Jacqueline Kamula, twina Mheshimiwa Musango aunje vautewa kwa kuma Ilobi, twina former MCAs, twina Ngobi kuma Kisau Kiteta, twina Mheshimiwa Tangai kuma ba. Asanteni sana.
Asante. We have to mind the time. Zambia.
Asante, asante, asante. Hebu nipatieni Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Nataka nichukue dakika moja nikaribishe wageni wangu wale nakuwa na wao mbunge, na nataka tukawakaribishe na Wiper, Wiper, Wiper. Wiper, Wiper. Nikisema harambee, harambee. Hapana, kuna Wiper na kuna one time. Harambee. Harambee. Asante. Nilikuwa nataka kusema hivi kwa wageni wangu wale tumekuwa na wao mbunge, karibuni sana. Hii ndio one of the main towns ya highway. Mimi constituency yangu iko kwa barabara. Nataka niseme hivi, sisi tuko ready kukomboa Kenya na Kalonzo Musyoka na Riggy G. Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana. Wacha niseme hivi, Bwana Kalonzo Musyoka, leo nataka niulize watu wa Sultan na watu wa Kilome constituency, tupatie Kalonzo nafasi sasa aende akaomba kiti pale ingine. Mnakubaliana na mimi? Wale wanasema tunampatia ruhusa, wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, karibuni sana. Manirikinji, karibu sana, huko ndio nyumbani, and may God bless you. Asante sana.
Mheshimiwa Rose.
Asante watu wa Halo? Wiper, Wiper. Wiper, Wiper. Leo ni siku ya pekee, tumepokea timu kubwa sana na tunashukuru. Tuseme hivi ya kwamba wanaume wa Makueni nataka kuwapatia pongezi, maana mnaheshimu wanawake viongozi, sio wale walipiga mwanamke Kitui, huko kulikuwa ni kitu mbaya walifanya. Na kile ambacho ningesema ni kwamba watu wa mlima, watu wale wengine mpaka huko Kisii, mpaka huko Western, wametupatia upendo mkubwa sana. Mimi ujumbe wangu ninataka kupeana ni kwamba vile wameonesha Wakamba upendo, mwaka wa 2027 wasubiri Wakamba, tutawaonesha mapenzi. Asante sana, siku ni hiyo.
Asante. Aya, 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 aya. Now, unapokea salamu ya Martha Karua. Susan ataongea huko mbele. Unataka ongea hapa? Aya, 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 aya. Susan, umeweka pressure. Patia Susan basi asalimiane, usije ukapata shida. Aya, akijiandaa, salamu za Martha Karua mnazipokea? Wangapi anapokea salamu ya Martha? Salamu ya ndugu yetu akiwa Marekani, na tumeongea hata usiku na najua tuko hapa ya Matiang'i. Mnakubali salamu ya Fred Matiang'i? Amemtuma ndugu yetu yule kijana very senior, very eloquent, aogopi, kijana Richard Onyonka. Wasalimie watu huko Makueni.
Hamjambo, nionyeshe mkono hivi hivi. Nikisema Harambee mnasema nini? Nikitaja Kisii mnasema nini? Nikisema Kisumu mnasema nini? Harambee! Harambee! Na Kisii na Nakuru na Kisumu, Sultan Hamud je? Nimetumwa na ndugu yetu Mheshimiwa Matiang'i, amesema watafanya kazi na mzee Kalonzo, watafanya kazi na Mheshimiwa Rigathi, na mimi watafanya kazi na mimi. Ama mnaonaje? Asante sana, salamu zote kutoka Kisii, kutoka hapa tunaenda Mombasa.
Thank you.
Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Ngoja tumsikie ndugu yetu Linturi all the way from Meru, alafu ndugu yetu Saitoti pale kwa Jubilee. 1 minute. Manzo atakuja tu. Atakuja Manzo. Manzo ataongea tu. Atakamilisha.
Asante sana watu wa Sultan Hamud, Bwana asifiwe. Akamba moyaseo akamba ndesa kuona kwesea ni mwenda kuosa vinya, ndenda kuosa vinya, mwekamba osa vinya. Mimi nimefika hapa kutoka Meru kuambia ya kwamba sisi tumesema na tumeamua ya kwamba kwenda mbele Kasongo ni lazima awe one, awe one. Na pia tumefika kusema ya kwamba tuko tayari kufanya kazi na viongozi wengine wote, Kalonzo Musyoka, Riggy G, wale Martha Karua na wengine, ili tuweze kuokoa Kenya. Muko tayari? Na nimuulize, mukiona mlima hapa tumeshikana na ndugu zetu hawa Ukambani hapa, si munaona sasa Kasongo pale amebakia ni kwota ambaye tunataka kusanya na kule kwingine aende nyumbani. Tuko pamoja? Muko tayari? Muko tayari ama mko tayari? Na tuwaambie Kasongo, sikiza nikuambie, leo tukiwa hapa Sultan Hamud tumesikia mpango wako ya kuendelea kutishana. Mimi nilikuwa na wewe, nilifanya kazi na wewe, tuliambia sisi wa Kenya hatungepangwa. Siku hiyo tukaambiwa NCIC hatupangwingi ni hate speech. Sasa nimesikia umeamurisha watu NCIC ya kwamba one term ni hate speech. Hebu njaribu, na tutaendelea kusema Kasongo one one. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you Saitoti. Jubilee Mashinani.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Saitoti Torome na ni mwana Jubilee.
Na huko Umasaini, Narok na Kajiado pia sisi tunasema ni nini? Umasaini tunasema one. Asanteni sana. Kwa hivyo sisi watu wa Jubilee tuko ndani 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 kabisa ya muungano wa vyama tanzu vya upinzani.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Senator Manzo, very briefly. 1 minute.
Harambee! Harambee! Sasa sisi tunangoja ile siku Ruto akuje hapa. Maanake hapa Makueni watoto wetu bado wamepotea na bado tulizika. Kuna Stephen Kavingo ambaye anatoka hapa na alichukuliwa Mlolongo na hajawahi onekana mpaka sasa. Harambee! Akikuja hapa tutapeleka mama yake Stephen Kavingo hapo atueleze mtoto wa Makueni hako wapi, na yeye alisema kila mtu aliachiliwa. Ya pili, tafadhali, kama umefika miaka 18 chukua kitambulisho. CI wameweka IEBC, saa ya kuandikisha kura tujaze nini? Kura, tuandikishe kura. Saa ya kupiga kura tutachunga kwa simu. Ikihesabiwa jioni tutajua kila kituo. Mara moja baada ya dakika 30 sisi tutatangaza rais yetu kulingana na matokeo yetu.
Thank you.
Harambee!
One time. Naona hawa wengine, Ndegwa, wewe unaweka pressure. Alikuwa nikidhani ataongea huko mbele. Ndegwa, 1 minute. But because it's
Harambee! Kasongo ni mwizi, sio mwizi. Kasongo ni muuaji, sio muuaji. Kasongo ni katili, sio katili. Kasongo ni one term, sio one term. Harambee! Kalonzo ametosha, hajatosha? Kalonzo yuko sawa, yuko sawa. Ako fiti, yuko fiti. Wapi nduru ya Kalonzo?
Thank you. Thank you. Robert Mbui ako hapo tu, hizo microphone. Huyo Mheshimiwa Mbui kutoka Makadhiana, huyu ni senior, ni organizing secretary ya chama cha Wiper, deputy minority leader wa huko bungeni.
Asante.
1 minute, alafu tujaribu wengine utaongea, Kiio ataongea Emali.
Thank you, Your Excellency.
Kiio weka mkono juu, ataongea kwa Emali. Thank you.
Thank you, Your Excellency. Harambee! Mimi kama organizing secretary wa chama cha Wiper nataka kuwafunza salamu ya chama. Nikisema Wiper, mnasema komboa Kenya. Sawa sawa? Si tunataka kukomboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper! Kalonzo!
Komboa Kenya.
Riggy G!
Komboa Kenya.
Asante sana, Your Excellency. Wakati tumesema ati ni one term, huyu jambazi ameenda kule Kisumu, akaenda akasema ati wanasema mimi ni one term, na nyinyi mnasemaje? Watu wakasema, wa Kisumu wakasema Ruto must go. Mungu awabariki, asante.
Asanteni. Basi kabla ya kumwalika Riggy G, kabla. Oh, okay, Susan hajafikiwa. We kuja karibu basi. Ama mpatie haraka sana Susan. We had promised her. Hoja Susan, kaa tu hapa inaletwa. Inaletwa 1 minute. Kimbizia mama Susan. Unajua time, tuna safari ndefu. Aha. Hiyo kwa microphone iko hapo. Iko hapo.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Sasa tukiwa hapa kama kina mama, tumeona Kasongo ametoa Linda Mama, anataka wanawake wamzalie bure. Sisi hatuwezi kuzalia wanaume, government ya Kasongo watoto bure. Kwa hivyo kwa kusema wanawake tulipie kuzaa watoto, Kasongo must. Kwa kufanya watoto wetu tulipie mtihani, Kasongo must. Ya pili, kule serikali tuliweka ya kwamba Women Enterprise Fund isaidie wanawake wakuwe empowered. Juzi nimeona watu wa Kasongo Wamebeba pesa mfukoni, wanaenda wanapatia wanawake 100, 200 na wanaita empowerment. Sisi tunasema kana wanawake wa Makueni hatutaki uongo, hatutaki upuzi.
Asante.
Tunataka Women Enterprise Fund ikuwe vile ilikuwa.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Basi kabla ngoja ngoja weka hii, ukiingia tutapata shida. Asanteni watu wa Sultan. Sasa tukirudi huko na safari mpaka Mombasa, Tangai simama hapa. Onekane hapo. Tangai huyo. Tangai huyo. Thank you. Basi kwa kifupi, Mbaitu mbithukisiei. Leo ni siku muhimu zaidi. Tumekuja na juzi tulikuwa hapa Sultan kwa maombi. Naona kwamba nyinyi mko ngangari. Nyinyi mnaungana na Wakenya kukomboa nchi. Vile Senator wa Kiambu amesema, tunatangaza kwamba tarehe 25 mwezi huu ni Gen Z Freedom Day. Wangapi wanakubaliana itakuwa freedom siku ya Gen Z? Hebu fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z. Asanteni. Tena Ruto anaweka breaks. Hapa kuna Wamarekani wako tayari kutengeneza expressway inaitwa Usahihi Expressway Mombasa Nairobi, lakini serikali ya Ruto inaweka break kwa sababu ile ma accident, ajali zimefanyika barabara hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi na kuchelewesha ni nyingi zaidi, ni nyingi nyingi zaidi. Tumepoteza watu wengi. Kanati womba itu wangapi wanasema Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja? Wangapi wanasema hivyo? Kwa sababu hiyo hakuna hata pesa ya Ruto ataweka hapo. Hiyo ni wawekezaji through private public partnership, na hakuna pesa yake atangeweka break na vitu kama hivyo. Sijui kamiti hii, sijui this committee wanaenda Naivasha na kuchelewesha project. Wakichelewesha, tukichukua serikali hii itakuwa priority, priority, priority number one. Tuye mwamba itu. Yale ingine amesema wangapi wamejiandikisha kuwa wanachama kwanza wa Wiper? Inyu mwe members. Komini wo, mwimini kabisa mwe member. Alama andikile tena, wacha nione. Unajua Kasongo alienda anatumia machief. Machief wetu msikubalie namna hiyo. Ati machief ndio wanaandikisha members ya UDA. Machief ni public servant. Na tunajua wanaumia. Tunajua askari polisi wetu wanaumia vile vile. Na kwa sababu ndugu yangu ataeleza vile tutasaidia Kenyan police na all security agencies kupata heshima wakati wakipata mshahara kila mwisho wa mwezi. Tumesema executive order number 1, hiyo tax ya Ruto inaitwa housing tax, yote bure, tunafutilia mbali. Ni lazima turudishe pesa mifukoni, na Ruto amechukua zote. Ukilipwa mshahara nusu yake inaenda kwa Ruto, na ndizo hizo anatumia kuja kusema ati women empowerment, na ni harambee wanarudisha through the back door. Wakenya wanaangalieni. Kwa hivyo mimi niko tayari kufanya kazi na wenzangu. Mbaitu imonenga mwanya tu amanzo zumbi. Inyo na enyu mweku wa zumbi no karebe ye. Alama kuwa makua wenyunga kwa yolo. Ngoja basi mwalike ndugu Riggy G awasalimie. Rigathi Gachagua.
Haya, Sultani oye! Hapa ndio Sultan Hamud kwenyewe. Riggy G amefika hapa, na mimi kazi yangu ni kusikiza nini? Sultani munasemaje? Ati Sultani munasemaje? Ati Sultani munasemaje? Hapa ni one term. Kasongo aende, Kasongo aende, aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, aende asiende? Mumeamua Sultan Hamud.
Mumeamua kiongozi wenu ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka, muko nyuma yake kwa chama ya Wiper, mumetupatia tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali.